Haya peperusha, twende peperusha, haya peperusha, twende peperusha, useme oyo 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 oyo, twende mikono juu.
Ukishajaza fomu zako unaruhusiwa kuja kukagua, tukupitie kama umejaza vizuri, kama utapohitaji. Lakini ni kuwa tarehe 24, siku tatu kabla, 24 mpaka tarehe 26 imepita leo. Kama utahitaji tuzikague, tupitie kama umejaza vizuri. Tarehe 27 itakuwa ni ngumu, maana yake ndio watu wanarudisha fomu na tutakuwa busy kidogo, lakini pale kama utahitaji. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri. Fomu ujaze kwa ukamilifu. Kuna sehemu za kufikisha mahakamani, sehemu za wadhamini wasiopungua 25 fomu, lakini zimejieleza vizuri. Pale patapokutatiza utakuja tutakuelekeza.
Leo ni siku ya furaha sana. Tumefika hapa halmashauri kwa msimamizi wa uchaguzi. Utaratibu ni mzuri sana wa kuchukua fomu. Kwa nini nimekuja kuchukua fomu? Nimekuja kuchukua fomu baada ya wana CCM wenzangu kunipa dhamana ya kupeperusha bendera ya CCM 2025. Heshima hii nimeipata kupitia Chama cha Mapinduzi. Tumie nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, kamati kuu ya CCM, halmashauri kuu, viongozi wangu wa CCM mkoa, wa wilaya, lakini pia wana CCM na viongozi wote wa kata mpaka matawi. Hawa ndio wamesema leo nifike hapa nichukue fomu kwa niaba ya CCM. Wana CCM hongereni, mjipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo wana CCM wa jimbo la Lupembe, lakini kamati kuu ya CCM taifa imeniamini mimi kukimbiza bendera ya CCM katika jimbo la Lupembe. Hii ni heshima kubwa sana. Angeweza kuwa mgombea yoyote kwa sababu wana CCM wote wana sifa, lakini kwa heshima ya mwaka huu 2025 2030, Chama cha Mapinduzi, kamati kuu na nyinyi wana CCM wote mmesema Edwin Swalle anatosha, nipeperushe bendera. Asanteni sana. Nataka niwaahidi wana CCM wa jimbo la Lupembe, nitapeperusha bendera hii kwa uaminifu mkubwa sana. Niwaahidi wananchi wa Lupembe, wana CCM na wasio wana CCM, nikiteuliwa na kushinda kwa mbunge, nitaendelea kuwa mbunge wa wote. Na niwaambie wana CCM na wananchi wa jimbo la Lupembe, faida mlionayo, mimi nimekuwa mbunge miaka 5. Nalifahamu jimbo hili, nafahamu kero za watu wangu, na wafahamu wananchi wangu. Kwa nitakaposhinda ubunge mwaka huu, tutaanza pale tulipoishia. Na wagombea wangu udiwani wako imara kweli kweli, mwapigie makofi sana. Tukiteuliwa kesho, mtapata ratiba ya kampeni. Tutapita kila kijiji, tutapita kila tawi, nikiwa mimi mgombea ubunge na madiwani wangu wa CCM. Tutaomba kura za Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutaomba kura za mbunge, tutaomba kura za madiwani. Tukishinda, sio anakuwa ameshinda Swalle, inakuwa limeshinda jimbo la Lupembe. CCM oyee! Kwa mimi Swalle leo nikiwa hapa, mnayempigania hapa sio Swalle, tunapigania maendeleo ya watu wa Lupembe. CCM oyee! Hata Chama cha Mapinduzi kilivyoniteua mimi hakikusema niwe mbunge kwa ajili ya familia yangu, kimeniteua kuwa mbunge kwa ajili ya taifa la Tanzania na wananchi wa Lupembe. CCM oyee! Kwa ndugu zangu, muwe mna imani, tunakwenda kujaza fomu vizuri. Mimi ni wakili, mnajua tutajaza kila kipengele kwa umakini
Ndio.
ili tuteuliwe tukafanye kampeni za kistaarabu.
Ndio.
Na niwaambie wale watiania wengine wasimfuate mamba kwenye kina kirefu cha maji.
Ndio.
Kwa tunawatumia salamu, watapata tabu sana.
Ndio.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeshiriki pamoja na wanachama wengine Kwa sababu kamati kuu ilivyomteua sasa hasimami kama Swalle, anasimama kama chama. Kwa hiyo sisi kama chama tumeianza safari hii pamoja na Swalle ambaye amesimama kwa niaba ya chama. Na zaidi sana tunachowaambia sasa wananchi wote wanaotusikiliza kwamba safari hii tumeianza kuelekea Oktoba. Cha kwanza nawahamasisha wananchi sasa wajitokeze kwa wingi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa UWT na wanawake wote walioko wilaya ya Njombe ndio wenye mwali. Mwali wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio tunayemtoa mwali Oktoba. Na ndio maana ukipita mara nyingi unakuta tunasema Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Hatukwenda na tiki moja, tumeenda na tiki tatu, kwamba Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Tunaahidi kwamba sisi wanawake kwa pamoja tutajitokeza kwa wingi kupiga kura kwa waheshimiwa madiwani ambao nao pia wamechukua fomu jana kwa jimbo letu la kwa wilaya Njombe, waheshimiwa madiwani, wabunge, lakini huyu kinara wetu namba moja tunamwahidi kwamba atakwenda kupata kura nyingi kwa kishindo.
Yenu ni kuona sehemu gani?
Matarajio yetu, tuna imani naye kwamba tuna kilio kikubwa cha miaka mingi jimbo la Lupembe, barabara. Tumekuwa tukiahidiwa baada ya miaka, kabla ya miaka 5 kuisha kwamba barabara tutakuwa tumeshajengewa ya lami, lakini hilo jambo halikutekelezeka, ila kwa sasa tuna imani naye barabara yetu itakuwa kiwango ambacho tunatamani wana Lupembe iwe.
Barabara yenyewe ni muhimu kiasi gani?
Barabara tulikuwa tunatamani miaka mingi walau kwenye kiwango cha lami, kwa sababu ukija kwenye jimbo la Lupembe ndio kitovu cha uchumi wa halmashauri ya Njombe kabla haijagawanyika kuwa halmashauri ya kitovu cha uchumi Lupembe hususan kwenye zao la mbao. Sasa barabara hii inabeba mzigo mkubwa, lakini ukarabati wake umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunatamani iwe kwenye kiwango cha lami, lakini pia Edwin tunaamini hilo atalifanyia kazi, na kwa kuwa hilo limekuwa ni tatizo sugu kwenye jimbo la Lupembe.
Lakini pamoja na hiyo, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Edwin Swalle kwa kupita kwa kupata ushindi. Hivyo basi tunaomba pale alipoachia, tunaomba aendeleze. Moja kabisa, kilio cha wana Lupembe, jimbo la Lupembe, kilio cha kikubwa barabara kuanzia Kibena hadi Lupembe. Pia tunaomba kwenye kata yetu ya Kidegenje, barabara ambayo inatuunganisha Image Matembwe, ingawa amejitahidi pale Ngongobele ametengeneza kiasi, lakini bado kuna kilio kikubwa. Mabasi yanatoka pale yanaishia pale mpaka siku mbili tatu. Njia ya kutoka Image kwenda Matembwe haipitiki kabisa, yani hata kwa pikipiki. Yani kifupi imekuwa ni changamoto, watu wana wagonjwa lakini wameshindwa jinsi ya kutoka kule. Pia tunaomba hata kwenye umeme, umeme amejitahidi sana, baadhi ya vijiji vyote vimeingia, lakini bado vitongoji, sehemu za vitongoji hapa na pale bado hajakamilika.